Wengi wanapenda kumuita The Genius, wengi wanapenda kumuita The Genius, the young football pandit, young football pandit. Huyu ni Dogo Yusufu, mmoja kati ya watoto ambao wamejaliwa kipaji kikubwa cha kuchambua mpira. Leo kupitia hapa Ochu TV utapata uchambuzi mlua, utapata uchambuzi mwanana kutoka kwa bwana mdogo huyu Yusufu ambaye ni mwanafunzi wa shule anakipiga pale katika shule ya St. Mary's akisoma darasa la saba, na of course ni miongoni mwa mashabiki wa mpira wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla, na ni miongoni mwa vijana ambao wamejaliwa uwezo mkubwa wa kuchambua mpira na so far so good. Amebahatika pia kupewa exposure, amebahatika pia kupewa nafasi ya kuweza kupata of course airtime katika media tofauti tofauti nchini na pia akiweza kujithibitisha juu ya ubora na uwezo alionao. And of course this time around pia anaelezea wazi juu ya mechi ya Simba ambayo itapigwa leo pale kwa Mkapa dhidi ya Ahly Football Club, na mambo mengi ambayo ameyazungumza ni juu ya namna ambavyo Simba Sports Club inaweza kwenda kuwa kama ni surprise package, ikiwa haizungumzwi sana katika midomo ya watu, hainenwi sana, haizungumzwi hata kidogo, lakini ni miongoni mwa timu ambazo binafsi naiona ikienda kufanya vizuri, ikienda kuishangaza Afrika, na hii ni kutokana na kusuasua kwa viwango vya wachezaji ndani ya klabu hiyo tangia tu msimu huu uanze. Ni Simba Sports Club, wachezaji wengi wamekuwa na performance ya hali ya chini, of course ni performance ndogo kwa namna moja ama nyingine, lakini ni situation ya kawaida, kwani kuna wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa na uwezo wa kupigana na kupigania ile logo ya Simba na ili isiweze kuchafuliwa na klabu kama Ahly, na of course hilo linawezekana kama dakika 90 wachezaji watajituma kwa jasho, watajitoa kwa jasho, watapambana, watahaso, watastrive, watafanya kila liwezekanalo kupata matokeo mazuri, basi upo uwezekano mkubwa wa Ahly Football Club kuchakazwa katika hali ambayo wao wenyewe hawatuamini, licha kwamba wamekuja na mbwembwe na matanki ya maji, of course mabarafu, mavyakula, manini wameingia nayo hapa Tanzania, lakini nakwambia mchezo wa mpira wa miguu utachezeka katika uwanja wa Mkapa, kwa maana ni kiwanja ambacho hawajaja nacho. Kwa hiyo yale ndio machinjio pekee ambayo Ahly anatakiwa wachinjiwe kwa namna yoyote na kwa njia yoyote. Simba inatakiwa ihakikishe na mchakaza Ahly Football Club kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya pili hadi dakika ya mwisho ama sekunde ya mwisho, ili kuweza kupata matokeo mazuri na kujihakikishia nafasi zao kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na haya ni mambo machache kati ya mengi ambayo amezungumza. So far so good. Pia Dogo Yusufu pia ameelezea kuhusiana na mchezo wa kesho wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, akieleza kwamba ni mechi ya kipekee ambayo itakwenda kupigwa hapo dhidi ya Mamelodi saa 3 kamili pia usiku, mara baada ya futari watu kuila na.